Ya jumla ya dakika 90, mchezo huu umeuonaje?
Mechi ilikuwa ngumu kwa pande zote mbili. Lakini nadhani Namungo ni kama vile yeye mwenyewe tu alijisetia njia yake na kushindwa kuondoka na alama tatu muhimu. Kama angepambana zaidi angeweza kutumia nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza, basi wangeweza kuondoka na ushindi. Tofauti ambavyo Simba inaonekana kama vile kukata moto kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kulikuwa na ugumu wa wao kukaa na mpira kwa muda mwingi zaidi, kiasi ambacho Simba lazimika kuwa kama vile timu ya pili wakati mechi ikiwa inaendelea. Unathubutu kusema ukomavu pengine kwa wachezaji wa Namungo umeonekana kuwa chini, kwa sababu katika mazingira ya kikosi kikiwa cha namna hii na jinsi ambavyo timu inacheza, ni muda ambao pengine wao walitakiwa kutumia kama sehemu ya udhaifu na chance pia ya kwenda kufanya kitu kwa ajili ya kupata alama tatu kutokana na hali yao ambao wako nao kwenye msimamo wa ligi, lakini ndio umuhimu pia wa huu mchezo. Kwa ujumla wake, Simba ameondosha alama mbili ambazo zinamfanya pia kutengeneza mazingira magumu zaidi kwenye mbio za ubingwa. Manake kama Yanga atashinda dhidi ya Singida Big Stars atazidi kujiongezea alama, wakati Simba amedondosha alama ambazo zinaongeza pengine umbali kati ya Yanga na Simba kama Yanga atashinda katika mchezo dhidi ya Singida. Lakini kwa Namungo FC bado ameshindwa kuvunja mwiko katika uwanja wake nyumbani kupata ushindi dhidi ya Simba, kwa sababu namba zinaonyesha ama takwimu zinaonyesha kwamba wamekutana mara kadhaa, lakini Namungo hajawahi kushinda kwa Simba zaidi ya kuambulia sare mbili katika mara 10 ambazo wamekutana. Kwa hiyo nadhani ni moja ya mchezo ambao pengine alikuwa na nafasi ya kuandika historia ya ushindi leo hii, lakini ameshindwa kutumia nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza.
Kubwa ni Namungo kuongeza alama moja ambayo imewasaidia kwao kupunguza gap baina yake na timu ambayo inashika nafasi ya tano, Geita. Manake msimu uliopita Namungo alikamata nafasi ya tano, na kama akishinda basi mechi zijazo manake ataingia nafasi ya tano ambayo ni malengo yao ya msimu uliopita ambao alifikia nafasi hiyo ya tano. Lakini kwa Simba sare ya leo manake imerahisishia kazi Yanga katika mbio za ubingwa, manake Simba kabakiza michezo mitatu na kama akishinda mechi zake zote tatu atakuwa na alama 73. Ina maana Yanga amesalia na michezo minne mpaka sasa. Kama akipata alama 6 anakuwa bingwa. Maanake atakuwa na alama akishinda mechi zake mbili atakuwa na alama 74 ambazo Simba hawezi kufikia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sare ya leo dhidi ya Namungo ni Simba imerahisishia kazi Yanga, na hivyo Yanga kuhitaji alama 6 tu watangaze ubingwa katika michezo minne ambayo wamebaki nayo.
Mimi nafikiri mechi imeishia kwenye mpango kazi wa walimu wa timu zote mbili. Dennis Kitambi amemaliza mechi eneo la katikati, Simba imeenda kufia eneo la katikati. Na hilo eneo la kwanza. Eneo la pili ambapo mechi imemalizika, kulikuwa kuna timu ya Namungo na wachezaji wa Simba wakicheza uwanjani. Yaani Namungo wameonekana wakicheza kitimu, alafu kulikuwa kuna wachezaji wa Simba wanacheza na timu ya Namungo. Hakukuwa kuna muunganiko wa Simba kuanzia kwenye eneo la ulinzi, midfield pamoja na eneo la ushambuliaji. Ukiwaangalia Simba kwenye eneo la ushambuliaji, unaweza ukasema waliofanya kazi yao kwa sehemu kubwa, walioteseka ni Saido pamoja na Jean Baleke. Hapa katikati ukiuliza nani alikuwa anaiunganisha timu huwezi kupata. Pembeni nani alikuwa analisha hawa washambuliaji wawili huwezi kupata. Nani ambaye alikuwa anaitoa mipira chini kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la juu huwezi kupata. Lakini ukiangalia Namungo walikuwa na hiyo flow, unaiona timu inatoka chini na kwenda mpaka juu. Mmesema wote wenzangu vizuri, nafikiri Namungo angekuwa na wachezaji watatu aina Shiza Kichuya kwenye maturity tactically, Simba wangefungwa hata goli 4.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naiona mechi ambayo ilimalizika, kama nilikuwa nimeuliza swali la mwanzoni,
Yeah.
Michael akanijibu akasema walicheza hivi hivi na EF. Mimi nilikuwa wasiwasi wangu ulikuwa huko hapo kwamba jinsi ambavyo Namungo amepanga kikosi chao, viungo walionao na aina ya sifa ya viungo wa Simba, nilikuwa sioni namna ambavyo Simba wanaweza wakadominate kuweza kuwashinda viungo wa Namungo. Lakini nilikuwa sioni mawasiliano yanayopatikana kwenye mfumo wa kujilinda na kushambulia. Kwa hiyo ni timu ya Namungo ilikuwa ikicheza na wachezaji wa Simba.